Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha kila Jumapili kinaosimamiwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie, na kila ambaye kuwa huu ni sababu ya kusambaza, kueneza, kueleza, kutoa ushauri kwa njia moja au nyingine, kusikiliza, kushare na yeye, Mwenyezi Mungu atawapa kila mmoja kwa nia yake insha Allah Taala. Na ni ada na kawaida, kabla hatujaanza tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atawatatulia matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wenye kheri, wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wenye kheri, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wenye matatizo ya ndoa na migogoro Mwenyezi Mungu atawapa suluhisho la kudumu, wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awanyanyulie daraja yao, awatakabalie mema yao, awastiri aibu zao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna na deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulieleza masala ya umra kwa ufupi kwa sababu ya kupigania wale ambao kwamba wao walikuwa wanaondoka kwenda umra, lakini asli mlango ni wa hija, na tukasema hija ni faradhi ya lazima, lakini ina sharuti mpaka hii hija kuwa ni faradhi. Na kwa madhhabi ya Imam Shafi'i hija ni fardhi yake ala tarakhi la ala alfawr, kwa maana mwaka huu ninao uwezo, lakini mimi nataka nende mwakani, sitaki kwenda mwaka huu, nataka nende mwakani 2027, sitaki kwenda 2026. Unaruhusiwa, ila inabaki ni dhima kwako wewe. Ukifa mwanzo hufai kurithiwa, bali mwanzo ya lazimu uhijiwe. Lakini hii hija huwa ni lazima ya haraka sasa, haina tena ile nafasi ya kuchelewesha katika sehemu kama hizi tatu au sehemu nne. Ikiwa ni hija ya kulipa, ulienda hija ukafanya makosa ikakulazimu uilipe ile hija. Mathalan ulikosa Arafa, au ulifanya tendo la jimai, au ukiweka nadhiri, nimeweka nadhiri kuhiji mwaka huu, ni lazima uende. Au ukaogopa usije ukashindwa baadaye, ima kwa maradhi au kwa jambo lingine likakuzuilia wewe utoweza kwenda kuhiji, au ukaogopa kufa, wajiona hali yako na pengine una maradhi ya wasiwasi, na wewe hufa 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 hufa, basi hapo itakulazimu ukahiji, usicheleweshe. Lakini tuizungumzie kwa upana sasa hukumu za hija. Hija ina hukumu tano. Hija huwa ni lazima kwa maana kila mtu, ikiwa ni hija yake ya Kiislamu, kwa maana hija ya kwanza, lakini zikikamilika zile shurutu wujubil haji, kuna sharuti ambazo tutazieleza za kuwa wewe mpaka zikikamilika sharti kama hizi, wewe hija inakulazimu.
Kuna masharti fulani yakipatikana kwako wewe, basi hija wewe ya kulazimu. Hukumu ya pili, hija huwa ni fardhi kifaya kwa Waislamu wote, yani si lazima kupatikane Muislamu mmoja kwa kila mwaka aweze kuhiji, isipite Alkaaba bila kuhijiwa. Hija huwa ni sunna kwa watoto, watumwa na mtu ambaye kwamba yeye uko zaidi ya kilomita 82 lakini aweza kutembea kwa miguu. Tutamwambia kwako wewe ni sunna kwenda kuhiji, si lazima. Hakukalifishwa kwamba lazima uende, madamu yuko zaidi ya kilomita 82 kwake ni sunna, kama ataweza kutembea tembee. Hija huwa ni karaha kwa mtu ambaye kwamba anauoga, ni kuriski bahari chafu, barabara kuna hijacking, kuna wenye kuvamia, kuna gorilla warriors, kuna hawa materrorist wanashika watu mabarabarani, labda kuna ujambazi fulani wafanyika. Au ni karaha kuhiji kwa mtu maskini ambaye kazi yake ataomba watu tu, naomba mnipeleke na mimi hija, naomba. Ni karaha kwake. Hija ni haramu ikiwa kwa mwanamke ambaye hatopata maharimu na hajiamini yeye mwenyewe, au kwenda kuhiji bila idhini ya mumewe. Sawa, tumezungumza haya masala. Mwanamke aliyeolewa ikiwa ataka kwenda hija kwa pesa zake, sio kupelekwa na mumewe. Mumewe atakupeleka pale atakapo yeye. Ni wewe una pesa zako. Katika sharia ya Kiislamu mwanamke amiliki kama anavyomiliki mwanamume, na anachokimiliki mwanamke mwanamume hana haki nacho. Hawezi kumwambia mimi nataka kununua gari, akamwambia usinunue, pesa zake mwenyewe mwanamke. Waweza kumwambia usitoke, sawa, lakini usinunue. Mwate mwenyewe atakununua, pengine atawazima ndugu zake, atawazima wazazi wake, ana haki ya kununua. Atakununua nyumba, ana haki. Yaani mwanamke anamiliki kama anavyomiliki mwanamume katika sharia ya Kiislamu. Sawa ameolewa, sawa hajaolewa. Sasa mwanamke atakwenda kuhiji, ana pesa zake, lakini hana maharimu na hajiamini kwenda yeye peke yake. Yaani anaamini waweza kukatokea uhalifu, lakini lao akawa hana maharimu, lakini haogopi kwa sababu kuna wanawake wenzake, yafaa kwenda. Lakini ikiwa ameolewa, huyu ni mwanamke ambaye hajaolewa. Ikiwa ameolewa, wajua, nirudie tena ifahamike zaidi, mwanamke aliolewa na asiolewa halazimiwi na hija ikiwa hajapata maharimu. Ni sasa waliolewa na asiolewa. Engeza juu yake hakuna maharimu, wako wanawake grupu watakwenda, lakini yeye hajiamini. Mi bwana siamini kwenda na wanawake tu. Haimlazimu. Hana neno, mimi sina neno, takwenda si wako wanawake, takwenda nao. Haina neno, itamlazimu. Toa katika hawa wanawake jumla, mwanamke aliyeolewa. Mwanamke aliyeolewa ahitaji na sharti ya zaidi apate idhini, ruhusa ya mume. Lao mumewe kuna watu waendao hija, ndugu zake wote wa kiume, au ndugu mmoja tu wa kiume, au babake, au ammi yake, au mjombake haswa ambaye ni maharimu yake, endao hija. Mwanamke anao pesa, Akamwambia usihiji mwaka huu, utakwenda kuhiji mwakani, haitomlazimu mwaka huu. Lakini haitakiwi mume afanye namna hii. Ilikuwa yatakiwa mume ampeleke yeye, kama hawezi amtafutie mtu ende na mkewe ambaye ni maharimu yake. Kadhalika mwanamke haitomlazimu hija wakati ni haramu kwenda, wakati akiwa na hakika haswa na hakika, nikienda bila maharimu mimi nitadhurika, nitateseka, nitabeheneka, hapo ni haramu kwenda. Maratibu lhaji min nahiyati shuruti, daraja za hija kwa upande wa sharti. Yani hija ina steji ngapi kwa upande wa sharti zake? Asema zina sharti tano. Steji ya kwanza ni kwa yaswihi moja kwa moja, moja kwa moja, haina doubt. Wa hiya an yasiha alhajju minhu mutlaqan, ni kwamba kwake yeye itaswihi tu hija, akishiji itaswihi. Sharti gani hiyo? Ni sharti ambayo haishartizi kwake yeye ila awe Muislamu basi. Muislamu yoyote akihiji hija yake tasihi, kwa kutoangalia ni mtu mzima, ni kijana mdogo, ni mwatazibu, ni mtumwa, ni mwanamke aliyokuwa kwenye tahara, aliyokuwa kwenye hedhi, anayehiji itasihi maadamu ni Muislamu. Min nahiyati as-siha, upande wa kusihi kwa mutlaq, bila kuangalia nani muhimu awe Muislamu basi, maadamu ni Muislamu. Lakini alikuwa hana akili, imesihi kwake hija. Lakini alikuwa mtoto mdogo, imesihi. Lakini alikuwa mtumwa, imesihi. Lakini alikuwa kwenye hedhi, imesihi. Lakini alikuwa mwanamke, imesihi. Lakini alikuwa mtu mzima sana, imesihi. Lakini alikuwa amepiswa, imesihi. Maadamu ni Muislamu akihiji itasihi. Lakini stage ya pili, kusihi kuwafanya zile ibada za hija, yatakiwa mtu awe, yani kule kutufu, kusai, umefahamu, sharti mbili: Uislamu, atamiz, ajua kule kwenda kufanya zile ibada, sharti awe mwanzo ni Muislamu, pili ajua kwamba mimi natufu, mimi nasai, mimi nafanya kadhaa, mimi nafanya kadhaa. Ikiwa hajui hizi, hatakiwi kwenda kufanya. Stage ya tatu, nani ambao kwamba afaa kuweka nadhiri ya hija? Ni awe Muislamu na akili, amebalighi, ndo atafaa kuweka nadhiri ya hija. Je, kumtosheleza kwa ile hija alohiji, khalas, halazimiwi tena kuhiji mara pili. Kwatakana shuruti hizi tano: awe Muislamu, atamiz, aelewa hichi akifanyacho, amebalighi, ni muungwana na ana uwezo. Akiwa na hizi sharti tano, yani kwake yeye twamwambia sasa hija imekulazimu. Mtu ana uwezo, ni muungwana, amebalighi, naelewa na ni Muislamu, huyu sasa hija ya mlazimu. Lakini hunu uwezo una sharuti paka kuwa wewe tutakwambia waweza. Huu uwezo una sharuti mpaka tukwambie wewe waweza. Cha kwanza, wujudu zadi. Nini maana wujudu zadi? Zadi ya kusudiwa chakula, sehemu ya kulala, nguo za kusafiria, tikiti ya kwenda na kurudi. Na kama una familia wailisha kwa ulazimu, kwa ulazima, una watoto, Una mke au wewe ndo wawalisha wazazi, unacho chakula cha kuwasimamia hawa kwa muda wa kwenda na kurudi, au wao wakuruhusu, wao wakuruhusu. Ikiwa wao hawakukuruhusu, hutofaa kwenda. Safari moja nakumbuka maelezo haya, kisa cha Hatimu Tai. Kisikilizeni hichi kisa kwa makini. Hichi kisa napenda tukisikilize kwa makini. Hatimu Tai, la Hatimu al-Asam. Hatimu al-Asam huyu ni mcha Mungu, na sababu ya kuitwa Hatimu al-Asam, ilikuwa haitwi Hatimu al-Asam, lakini alikuwa akiuza duka. Akaja mwanamke dukani kwake. Kwa bahati mbaya ule mwanamke akatokwa na riahi, akatokwa na akashuta kwa sauti. Yule mwanamke akasikia haya ile hadi ya mwisho kwamba ametokwa na riahi mbele ya mwanamume, sijui atahisi vipi. Yule mwanamume Hatim akamuuliza, wataka nini? Yule mwanamke akamwambia nataka kitu fulani. Hatim akamwambia sisikii, inua sauti, mashikio yangu mazito. Yule mwanamke kwanza akatoa pumzi, alhamdulillah, si haba hakusikia. Yule mwanamke akasema mimi natoka dukani kwa yule kiziwi. Basi ikawa jina lake Hatim Kiziwi, Hatim Kiziwi. Na kumbe si kiziwi, alijifanya kiziwi kwa kumstiri yule mwanamke. Huyu Hatim alikuwa stiri hali maisha yake magumu sana. Siku moja alikaa na watoto wake na mke wake, akawaambia mimi natamani mwaka huu niende hija. Wakamwambia kwa nini usiende? Akamwambia lau si jukumu lenu juu yangu mimi, yani mimi lazima niwalishe, ningekwenda, lakini nikikumbuka na majukumu mimi huwa niko chembecho lugha ya kisasa nikabangaiza, yani nikahangaika huku na huku kupata ngani wape chakula, na saa ingine napata, saa ingine sipati. Naogopa nikisafiri sije kapata madhambi kwa ajili nimewacha nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kafaa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu, yatosha kwa mtu ni madhambi kutomwangalia yule ambaye ni lazima kumwangalia kichakula, kimavazi, kimasomo, kimatibabu, yatosha, hizo ni dhambi. Sasa lau sikuogopea hilo, lau nyinyi mtaniidhinisha, mimi nitasafiri. Wale akamwambia sisi bwana hatuwezi kukwambia chochote kwa sababu wewe jua hali yenyewe, ukiweko hapa vipi na ikiwa huko itakuwa hali itazidi kuwa mbaya. Lakini alikuwa na mtoto mdogo miaka 5. Yule mtoto akawauliza mama na ndugu zake, mama, mimi nitaka kuwauliza, huyu baba ndiye anayeleta riziki au ni sababu tu ya riziki? Wote wakamjibu kwa sauti moja, la, baba ni sababu, riziki yatoka kwa Mungu. Akasema Mungu hatatukosesha sababu nyingine. Baba, mimi naona uende, ikiwa riziki yatoka kwa Mungu, wewe ni sababu tu, basi nenda na Mungu atatusababia sababu. Ye Hatim sikuwa nao senti za kwenda, asema mimi nitavumilia njiani, nitakunywa maji, muhimu nikafike niende Maka na Madina. Hatim akaondoka, mcha Mungu huyu, kwenye ule msafara wake hana chakula, hana uwezo wa jambo lolote.
Wamefika mahala wameweka tent walale. Kuna tajiri mmoja mkubwa sana alikuwa kwenye uno msafara, akaumwa na scorpio, ikawa yatafutwa ni mtu gani amsomee, hali yake mbaya sana. Kuna mmoja akasema, kama mimi nimemuona Hatim katika msafara, watu walikimjua mcha Mungu sana. Hatim akaitwa, akaja akamsomea yule bwana, fakaannama utlika min iqalin, kama alikuwa amefungwa akaachiliwa huru akawa mzima. Yule bwana akamwambia yule tajiri, tena miskini huyu Hatim ametoka hana chochote. Yule tajiri akamwambia Hatim, kuanzia sasa safari yako iko juu yangu mimi, utakuwa kwenye huu msafara wangu, kula kwako, kulala kwako, kunwa kwako, gharama zako zote za safari nimezibeba mimi. Hatim usiku ule ule akaswali salatu shukuri, akamwomba ya Rab, umenionesha utendaji kazi wako kwangu mimi na usimamizi wako mzuri, na kuomba ya Rab, ahsin tadbiratak fi ahli, na kuomba pia wafanyie uzuri familia yangu, wasimamie kwa uzuri ya Rab, nimekuatia wewe. Na fa innahu la yudayyi'u man wudi'a lillah au man istudi'a lillah, hapotei anayekuwa amana kwa Mwenyezi Mungu. Ukikitoa kitu amana kwa Mungu hakipotei. Hii hali ya Hatim. Turudi hali ya nyumbani alikuwa hata Hatim. Wale wakawa wanaishi kwa taabu. Ile siku ameondoka Hatim, hakuna chakula. Ikawa watu wote wamsingamiza yule mtoto mdogo, maona yote ni wewe, kimbelembele, nenda baba, nenda baba, haya mtalala na ndaa leo, kila mmoja. Huku mjini mfalme ilikuwa ametoka kwenda hunting, kuinda, wakaenda safari zao, kurudi, akifika karibu ya mji. Zamani maskini ndo keti nje ya mji, matajiri ndo kaa mjini. Siku hizi matajiri wamekosa akili, wao hukimbia mji wakakaa nje, na nje ni sehemu za maskini, katikati ya mji ndo kwenye matajiri. Matajiri wamekuwa kukimbia mji, kisha wakivamiwa hulalamika. Kila tajiri siku hizi apenda kuketi nje ya mji, kinyume. Sasa huyu mfalme amekurubia mjini, anasikia kiu sana ya maji, ana shida ya maji. Akasema nyumba yoyote tutakao kuipata tusimame watu waombe maji. Kwa bahati wakapata nyumba ya Hatim. Akatumwa askari akagonge, awaambie mfalme uko mlangoni, ataka maji ya kunywa. Nyumba ya Hatim hata moto hakukuwashwa, hakuna chochote. Basi mama alipokuja kuelezewa sema haya, hatujui hata tumpe nini, maji yenyewe ya kisima. Ule mtoto akamwambia niatieni mimi nitampa. Ule mtoto mdogo wa miaka 5 akatukua kopo akajaza maji akampelekea mfalme. Alipopewa yale maji, Mungu aliyatia utamu wa ajabu. Mfalme asema sijawahi kunywa maji matamu kama maji haya. Hii nyumba ya nani? Akamwambia hii nyumba ya Hatim. Yuwapi mwenyewe? Mwenyewe amekwenda hija na amewata familia yake haina chochote. Mfalme akavua ukanda na ndani kuna dhahabu, akasema kila anayenisapoti mimi awazawadie hawa. Wakakusanyiwa kanda za dhahabu, kanda ndani zimebebeshwa dhahabu mpaka wamekuwa hawaweziwezi kuzibeba. Wakapelekewa mpaka ndani, akamwambia mama yenu uko wapi huyu? Haya, hizi mfalme amewapa zawadi, mapesa tumbi nzima. Wakawa watu huteka wote. Yule mtoto mdogo wa miaka 5 walia, mama wewe unani derea? Yo, Mungu ametupa furaha, tumepata riziki mantasha, senti zimekuja kitatatata tele tele. Siku ya furaha wewe ndio utuwekea riro ulia, haondoka derea. Akaambia mimi silii, ni uderea.
Nalia mja wa Mwenyezi Mungu amepita akatuangalia, nyinyi mkaona khalasi mmefaulu. Je, tungeangaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe? Huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu. Je, tungeangaliwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tungekuwa vipi sisi? Si niliwaambia mimi kama baba ndiye anayeturuzuku asiende, lakini kama baba ni sababu, Mungu atatolea sababu. Si mmeona siku haijamalizika, angalia Mwenyezi Mungu alivyo. Sasa kwa hiyo ikiwa wewe ni kama Hatim na familia yako kuna mtoto kama wa Hatim anayemwamini Mwenyezi Mungu sawasawa, anaikubali kwamba inna Allaha huwa arrazzaq dhul quwwati almatin, anayamini kwamba wama min dabbatin fil ardi wala fis samai illa ala Allahi wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna chochote kilichoko ardhini ila ni Mwenyezi Mungu amedhamini. Je, tuamini dhamana ya Mungu? Tuamini dhamana ya Mungu? Siku moja, kisa kingine cha kuonesha kwamba saa ingine watu waweza kuwa wao ni viongozi na hawana imani kamili kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kuna imamu alikimuona jamaa siku zote msikitini, akija msikitini yule bwana huko msikitini amekaa yasoma Qur'ani, yaleta dhikri. Akitoka yamwata pale pale msikitini, yasoma Qur'ani, yaleta dhikri. Ule imamu siku hiyo akamuuliza, bwana wewe wafanya kazi gani? Akamwambia mimi sina kazi yoyote. Waishi vipi? Naishi alhamdulillah, sina matatizo. Haiwezekani bwana, lazima mimi sina kazi. Utaishi vipi basi kama huna kazi? Naishi alhamdulillah, maisha yangu mazuri. Haiwezekani. Akamwambia bwana, nilikuwa nina siri sitaki kukupa, lakini hata nikupe. Akamwambia bwana, wamjua Myahudi fulani aliokuwa jirani ya mtu fulani? Yule ndo anayeniangalia. Sasa mmeelewa. Akamwambia sikiliza, nitazilipa swala zote niloswali nyuma yako wewe. Nilipokuambia mimi niko sawa kwamba namtegemea Mwenyezi Mungu ulikuwa huamini. Nimekwambia namtegemea Myahudi ndio umeamini. Mimi swala zako zote niloswali nyuma yako wewe itabidi nizilipe. Sasa unapokuwa na familia ina imani kamili juu ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, waweza kwenda hata kama huna cha kuwatia, lakini kama huna wewe utowapo mambo kazi hakitoshi, kidogo kichache, haja usipotoa. Sasa asema sharti ya kwanza ya kuambiwa wewe waweza kwenda hija, wujudu zadi, ni kupata uwezo wa safari, tikiti sawa ni ya ndege, visa, pasipoti, chanjo, vaccination, wanafakatu dhihabi waliyab, chakula. Seme tapata kule malori yako gawanya chakula, unacho chakula cha kwenda na kurudi, hujakatazwa, lakini mpaka ikulazimu hija kusema fulani anao uwezo wa hija, uwe nao chakula. Wanafakatu man yauluhu, na chakula cha wale wote ambao kwamba wewe wawalisha, muddata safarihi, kwa ule muda utakao kusafiri. Safari itachukua siku ngapi za hija? Unao chakula cha kuachia hiyo period yote, huo muda wote. Wa kaunu dhalika kullihi, na hizo zote ziwe fadhilan an duyunihi, hudaiwi. Na kama unalo deni wewe lau kalipa lile deni, na bado utakuwa chakula unacho, chakula cha kuachia unacho, tikiti ya ndege unayo, pesa za tikiti unazo, pesa za visa unazo, pesa za tatimi unazo, vaccination, kila yanayohitajika wewe unacho. Huna deni, au kama una deni, ima mwenye deni akuruhusu, au unao zaidi, unaweza kulipa deni na zikabakia za kuweza kwenda na kurudi na kuatia chakula. Wa an maskanin, kama nyumba ya kukodisha kulipa. Wa khadimin, una mfanyikazi unao mshahara wake, au we mwenyewe wahitaji mfanyikazi safarini unaye.
Kuna wengine ni wagonjwa, shati awe na mtu wa kumsimamia, kumpiga sindano, kumpa madawa, kumuinua, kumpeleka choni. Unaye huyo. Hii ni sharti ya kwanza. Sharti ya pili, amnu tariqi, njia iko safe, kwa maana huna shaka, hakuna wasiwasi, barabara iko clean, hakuna sijui hili, hakuna romance ya hii wala hii wala lile. Jambo la tatu, wujudu lmai wazadi fi lmawadhi almu'tad fi tariqi bithamanin mithlihi. Kwenye safari yako maji yapatikana ya kunywa, chakula chapatikana kwa bei iliyozoeleka, sio very expensive, bei haingiliki akilini, la, kwa bei iliyozoeleka. Sharti ya nne, an yathbuta ala almarkabi bila dhararin shadidin. Kama safari yako kwa ndege, waweza kukaa ndani ya ndege, sio wewe ukipanda ndege huwa mahututi. Kama safari yako kwa meli, waweza kukaa juu ya meli, sio ukiingia baharini huwa mahututi, manake huwa kama unatia chumba cha mochari, cha ICU. Sharti ya tano, imkanu sairi. Je, muda watosha kutengeneza, kutoa visa na kupata tikiti? Muda watosha? Wewe umepata leo, Mungu amekupiga tochi leo na jana visa zimefungwa, haitokulazimu. Sharti ya sita, iwe wewe umezoea kusafiri first class, iliyoko ni economy, tukulazimu, manake hutokaa kwa raha. Wewe mwenyewe umezoea ukae kwa raha, viti vipana, viti vikubwa, waweza kunyosha miguu, hapa itakuwa kukunja miguu, ukifika huwezi kufanya lolote. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wa inna ma yalzamu, si lingine humlazimu hija hurran, muungwana, musliman, alokuwa Muislamu, kulifa, alokalifishwa na sharia, dhastitaatin, mwenye uweza kamili, likulli ma yahtaju, kwa kile anachokihitajia ana uwezo, min makulin, chakula, wa mashrubin, na chenye kunywiwa, ila rujuihi, yani kuanzia kuanza safari mpaka arudi, wa min markubin laqa bihi, na kipando ambacho kwamba kiko laiki na yani chaelekea na wewe umezoea kusafiri na nini, bisharti amni tariq turuq, lakini kwa sharti njia ziwe zinaaminika, hakuna uoga, hakuna vita. Wayumkinu almasiru fi waqtin baqi, na bado wakati watosha kufanya process za kwenda. Kwa wakati khalas zishafungwa sasa, visa hakuna tena, haitokulazimu. Ama hii ni kwa wanaume. Ikija kwa upande wa wanawake tutazidisha sharti moja, wujudu shariki, awe na mwenzake, yani maharimu, ima ni mke, mume au maharimu yoyote, ndugu wa baba na mama, ndugu wa kwa baba, ndugu wa kunyonya, au ammi wa kwa baba na mama, au ammi wa kwa baba tu, au ammi wa kunyonya, au mjomba wa kwa baba na mama, au babake mume wako, au mtoto wa mume wako, au mtoto wako, au niswatin thuqa, au kuna grupu ya wanawake, lakini wanawake wenyewe si wanawake wa kwenda kudanga, ni wanawake wa kwenda kufanya ibada. Na mimi napenda kutoa wasia mmoja. Napenda kutoa wasia huu, sikizeni kwa makini. Yoyote aliyoazimia kwenda umra au kutaka kwenda hija, jitahidi usende na ule mtu ulomzoea, we na yeye mwapokonyana za midomoni, mutakwenda kula pare badala ya kufanya ibada, mutakwenda kutia mastori badala ya kuhimizana taa. Kila ukienda na mtu ambaye kwamba huna mazoea naye, mbora zaidi. Kila ukiweza kwenda na grupu ambao kwamba huna mazoea naye, huyu bwana au rafiki yangu best friend yake, mtakwenda kula pare badala ya kwenda kufanya ibada, mtakwenda kuzunguka masokoni na mabiashara na nini na nini. Kama utakwenda kufanya ibada, Tafuta mtu huna mazoeana naye ili muhimizane katika taa, sio muhimizane katika kutembea na kuranga. Kwa hiyo mwanamke akiwa atakuwa na mume au babake mume au mtoto wa mume au mtoto wake mwenyewe au ndugu yake au mtoto wa ndugu yake, sawa, ndugu yake wa kike, mtoto wa ndugu yake, mtoto wa ndugu yake yani wa kiume lakini alizaliwa na mwanamume au alizaliwa na mwanamke, au ami mwenyewe au mjomba mwenyewe, sawa wako baba na mama au wako baba tu au wako wa kunyonya, au amekosa lakini niswatin thiqa, kuna wanawake wenda na wanawake wenyewe ni watu waaminiwa, hawana uhasharati shahasharati, hawana ushambenga ushambenga, ni wanawake wanamurua, ni wanawake wana haya. Jamanini, saa ingine haimaanishi mwanamke ni mzinzi, la. Kuna wanawake mashallah, Mungu amewajalia hawayui zinaa, lakini hawana haya. Hazini lakini hana haya, hazini. Tuelewane vizuri, haimaanishi pale tusema hapo janaike halina haya kwamba ni mzinifu. Hajui, hatongozwi, hatongozi, hatongozwi wala hatongozi, lakini hana haya, hana haya. Anajianika kwenye ma social media, anajianika wazi, nyele wazi, akijipaka makeup. Tena sasa hivi subhanallah, wanaume munaoketi Mombasa, wanaume munaoketi Mombasa, tafadhalini wake zenu wakiwaaga kwenda saluni, juani wameenda saluni aina gani, ni nani wanaowapamba? Baadaye hawaanikwi kwenye masocial media. Kuna baadhi wanapambwa, si wanawake wanaowapamba, alafu wanaanikwa kwenye masocial media. Mwanamke ana makosa, lakini mwenye kosa kubwa ikiwa yule mke ana mume. Mwanamke anakosa, lakini kosa kubwa ni ule mume mwenye ule mke. Kwa nini usijue wewe mke wako enda wapi? Nani anayempamba? Saluni gani hiyo? Hufika hadi mtu zangine bibi harusi akapambwa na si jinsia yake, akapambwa na mpambaji si jinsia yake, akampamba, akamvalisha nguo, akamfukiza, si jinsia yake. Wewe mwanamke alikupamba si jinsia ya kike. Bibi harusi siku ya kwanza wewe ndio kufanya sunna kwa kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo ya saluni kusema kweli yana walakin, hata hizi za wanawake kwa wanawake zina walakin, ya kufanyisha mambo ya tanamusi, kufanyisha mambo ambayo mapambo mengine hayafai, hayastahiki, na kubwa zaidi kuanikwa kisha kwenye mitandao, alafu zile picha kesho ule umeondoka, si hatuna password yako, tutakusaidia vipi? Tunataka tukustiri. Sawa, hatusemi wasambazeni, lakini leo ulijisambaza wewe mwenyewe ukiwa hai. Wallahi alladhi la ilaha illa hu. Hivi sasa kuna baadhi ya wanawake hofu yao ni wasife wakatangazwa, hofu yao wasema tumeishi siku zote tumejistiri, tuogopa tusije tukafa picha zetu zikatiwa kwenye mitandao. Na katika kitu cha makosa ni mtu amekufa kutajwa mabinti zake na walikuwa hawajulikani kwenye mitandao. Hakikisha, si muhimu wewe ujulikane alikuwa mtoto wa fulani. Hukujulikana wakati babako alikuwa hai, ya nini ujulikane babako amekufa? Babako alikustiri ulipokuwa hai, hujulikani. Na ndio ukaona wazee wetu wakiita wakiwa nje walikuwa hawaiti fulani, utasikia haye, kustiri lisijulikane jina la ule mkewe.
Kustiri lisijulikane jina la binti yake. Haye ataitika yote mwanamke. Kama mwanamume ataita Izudin, lakini mwanamke ataita tu haye, oha, wenye huku, kusudi ajua majina, kuna mke wake, kuna naona, lakini ili mwingine asisikie sauti ya, asilijue jina la watoto wake kina nani, la mke wake kina nani. Angalia watu walivyokuwa na haya. Na leo kila anayekuja kwenye social media ameshaandika na jina lake, mimi ni fulani. Wengine wamefika na hadi yeye mtangaza mumewe, huyu mume wangu, huyu mume wangu kwenye mitandao, na mke wazi na mume mwenye hii. Khabith al-amal. Khabith al-amal jamani ni sitango, yani khabith ni kitu kibaya, amal tendo, yani matendo machafu. Khabith ni kitu kichafu. Mwenyezi Mungu asema al-khabithatu lilkhabithin, wachafu wa kike hawastahiki la kuolewa na wachafu wa kiume. Sasa unaposikia khabith al-amal, yani mwenye kufanya vitendo vichafu, ni kitendo kichafu. Mwanamke kukosa haya, hakuna sifa baada ya dini kwa mwanamke kama haya, kama haya kabisa, hakuna, hakuna. Usisikie uzuri wa mwanamke wote udhihiri kwenye haya yake. Sasa ndo tukasema mwanamke, ndo tukasema jamanini, tahadharini walooa au ambao hawakuoa mabinti zao, tujue wanaenda saluni gani. Maharusi yamekithiri, lakini mke wako yuenda saluni gani? Yuwapambwa na nani? Je, awekwa kwenye mitandao? Maana kuna saluni nyingine ukenda hukubidi lazima wakuweke kwenye mitandao. Hakuweki kwenye mitandao, lakini anayempamba ni mwana. Wewe ni mke, hupambwa na mwanamke au hupambwa na mtu mwingine? Nasallallahu salama wal afia. Anwaul istitaa ithnani, kule kuweza kwenda kuwa wewe waweza ni namna mbili. Ima waweza wewe mwenyewe, istitaat bin nafsi, kuweza wewe mwenyewe, kwa maana yani wewe waweza ima kwenda wewe mwenyewe kama wewe, au ukipata mtu mwenye kukushika utaweza kwenda. Maadamu wewe waweza, ukimkodisha mtu kwenda na wewe waweza, kodisha basi. Kwa hiyo haitokulazimu wewe mpaka upate na pesa za kumkodisha mtu. Na mimi napenda kupenda kusaidia mtu. Kama kuna mtu atataka mimi nende nimsaidie, nitufu na yeye, nisai na yeye, niko tayari, bora nilipie, sio nilipe mimi, anilipie. Kama kuna mtu ataka kwenda kufanyiwa, ima yeye hawezi tena huko kitandani, au mzee wake amekufa, bora anilipie, sio nilipe mimi, anilipie, nitakwenda kumfanyia. Fayastajiru rajulan, kama mwanamume atakodisha mwanamume, kama mwanamke atakodisha mwanamke. Ila almashairi, kumpeleka kule, yakuduhu, atampeleka, ampeleke Arafa awe naye, Mina awe naye, Muzdalifa awe naye, kwenye kutufu awe naye, kwenye kusai awe naye, kwenye kutupa mawe awe naye, kwenye kunyoa na kupunguza, amsimamie zile ibada, yani awende na yeye awe msimamizi wake. Au mfano ni tongo, itabidi lazima apate mtu akumshikia, imawe mtu kumshika mkono, yeye aweza kila kitu, lakini kwenda kuyua hapa kuna ngazi, hapa shuka, choni ni wapi, eh? Jingine istitaatu bilghairi, wewe huwezi lakini waweza kumpeleka anayeweza. Wa huwa an la yastatia an yahujja binafsihi, ni kuwa yeye mwenyewe hawezi kuhiji yeye kama yeye, lakinahu yastati'u an yastajira ghairahu, kama tulivyozungumza. Wewe waweza kumwambia Sheikh Izudin, naam, nataka ukanihijie mwaka huu, marhaba. Sheikh Izudin, nataka ukamhijie babangu au mamangu au mke wangu au mume wangu, marhaba. Ni lazima. Fayajibu alayhi alistinabatu, kutafuta naibu, Bimalihi, kwa mali yako wewe mwenyewe, in qadara alayhi, ikiwa ataweza. Au yadhana liman yuti'uhu, au waweza umpeleke, umlazimisha mtu, umpe idhini mtu ambaye atakusikiliza. Mathalan, mamangu anambia Izudin, nataka uondoka ukanifanyia ibada ya hija. Madamu ajua mimi nitamsikiliza, marhaba mama. Pia hii yaitwa ni uwezo. Mimi natamani ningekuwa naweza, mimi siwezi, lakini nataka wewe mwanangu uende. Sawa? Kama akusikiliza bila kumpa chochote, mwambie aende. Kama la, mpaka umpe chochote, mpe chochote utoe, na itahesabiwa hija ni yako. Nafikiri wakati uko, lakini kwa kuwa mambo yanayokuja hatutoyamaliza. Haya tutayamaliza, tumalize hichi kifungu hichi. Hija ni vitu vitatu, hata umra kuna vitu vaitwa arkanun, kuna na vitu vaitwa wajibatun, kuna na vitu vaitwa sunan. Bas hija ima ukifanyacho kitakuwa ima ni nguzo au si nguzo, ni wajib, ni lazima, lakini si nguzo. Kisha kuna na sunna. Za tofautiana vipi? Nguzo ni zile ambazo kwamba haiwezi kuswihi hija mpaka uifanye, hakuna budi. Yaani ukiacha, mfano kutufu, kutufu ni nguzo. Hauwezi kuwa wewe umemaliza amali ya hija ikiwa hujatufu. Kadhalika umra ni nguzo. Na napenda kutanabahisha nukta kwamba saa ingine miskini mwanamke, haswa wanawake, hii nukta inawahusu wanawake. Mwanamke, mumemaliza kufanya ibada zenu, mkaambiwa bado siku mbili. Unajua umra ni masaa tu, uende Masjidi Aisha uhirimie, uje zako msikitini utufu, uende kwenye kusai usai, ukitoka kwisha, uende ukunyoa ukupunguza, umeshamaliza umra. Sasa saa ingine mtu huona tumebakia siku mbili tatu, na pengine ule agent mliokwenda naye akamwambia haya, sasa atakaye kwenda Jida kumfanya shopping ruhusa, sema amin taketi nimfanyie umra mzazi wangu au nimfanyie umra sijui nani au nani au nani. Haya, khair inshallah. Ewe akihirimia, amekwenda Masjidi Aisha, akihirimia akapata hedhi, na huku pengine kesho ni safari, watu huondoka, ndege yaondoka, kukaa hawezi, kuakhirisha hawezi. Sasa huyu hafunguki na amali ya hija mpaka atufu, mpaka atufu. Afadhali imebakia kusai, aweza, kwa sababu kusai ni nje ya msikiti, na kusai si sharti awe na tahara, lakini kutufu lazima awe na tahara, asiwe na katika hedhi. Tahadharini wanawake, usitukue jukumu la kumfanyia mtu umra na hujijui mara siku zako ndo zimekushambulia. Nakwambia umra na hija, kutufu nimekupa mfano, ni nguzo. Nguzo huwezi kutahalali nayo, huwezi kujifungua mpaka uilete. Tutakuelezea hizo nguzo kisha ni zipi, lakini ninapokutajia hii ni nguzo ya hija, manake haiwezekani wewe kukamilika hija yako bila kuileta ile, wala haina mbinu mbadala kwamba je, nikifanya kitu kadhaa, je nikatinda mbuzi wote walioko ulimwenguni na kondoo na ngamia na ng'ombe, mpaka utufu, mpaka usai. Kisha kuna wajibati, kuna mambo yaitwa wajibati alhaji, ni lazima, lakini lau ukiacha iko mbinu mbadala. Wajibatul haji ni yale mambo ambayo kwamba yaweza hija ikaswihi bila hayo, lakini itakulazimu uchinje na utapata madhambi kwa kuacha ikiwa huna sababu ya msingi. Kwa mfano tutasoma katika wajibatul haji almabitu bimina, tulale Mina. Wewe ukasema mimi silali Mina, wewe waje ukatupa mawe ukarudi zako hoteli mjini, Ukalala hoteli vizuri, sawa, hija yako sawa, lakini kuwa umeacha kulala Mina, kuweko usiku Mina, lazima uchinje. Mimi situpi, sitaki kutupa, sikutupa mawe, sitaki masala kutupa mawe. Wewe ukitoka Arafa ule umechukua ndege umerudi zako kwenu, umekuja msikitini ukafanya tawafu lifadha ule, au ulikuwa ushafanya tawafu mapema ushamaliza, ukitoka Arafa nduki, utachinja damu, una madhambi ya kutofanya zile kule kuweko Mina, kule kutotupa, kila mmoja ina damu yake, lakini hija itasihi. Yani wajibati zina badali yake, itakulazimu penalty. Ama arkani nguzo hakuna penalty mpaka uifanye. Alafu kuna sunan. Sunan ni zile ambazo kwamba hata ukiata hija haina neno, si hija iko sawa wala haikulazimu kitu. Na ndio Sahibu Lamia Alhabib Abdullah bin Hussein bin Tahir asema, waman taraka rukunun, na yoyote mwenye kuacha nguzo katika nguzo za hija, ma hajjuhu sahihun bihalin, hija yake si sahihi kwa njia yoyote. Waman taraka wajibun, na mwenye kuacha wajibatul haji, saha bighairi jidalin, husihi hija yake bila mjadala. Lakin ala alwabali, lakini atapata madhambi, wadami, na itamlazimu kuchinja, lilikhtilali, kwamba ameharibu, amefanya jambo la makosa. Kwa hiyo itamlazimu achinje na madhambi, lakini hija yake itakuwa sawa. Nafikiri hapa tukome sasa, tutakuja kuzieleza zile arkanul haji ni zipi na sharti zake ya kufanya ni vipi na nyakati zake na waanza vipi na waendelea vipi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.